Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo endelea kumake headline hivi sasa kwa mtandao wa kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada wa taifa bana all the way from Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana kuzua gumzo kwa mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya kumshushia kichambo CEO kutoka Wasafi, hapa namzungumzia mzee mzima Diamond. Hii ni baada ya Diamond bana kuwatukana wasanii kutoka Nigeria na kuzungumza kusema kwamba level ambazo Diamond amefika hivi sasa hakuna msanii yeyote kutoka Nigeria ambaye anaweza kufikia level za bwana mkubwa Diamond. Hii ni baada ya yeye bwana Diamond kupata mafanikio makubwa sana kupitia hii video yake ambayo amemshirikisha mzee mzima Jason Derulo anajulikana kwa jina la Komasava. Na Diamond bwana ameweka wazi kusema kwamba hakuna msanii yoyote kutoka Nigeria ambaye anaweza kushindana na mzee mzima Diamond, mpaka kufikia mbali zaidi kuwashushia matusi mazito kusema kwamba hawa watu wamekuwa wakijishindanisha sana na mimi, kweli ni kwamba hakuna msanii yoyote ambaye anaweza nikafanana naye. Na hii bana ni voice ambayo imesikika akizungumza mzee mzima Diamond kwenye moja ya video clip ambayo imemuonesha Diamond akiwa anaongea na simu na aliyekuwa rafiki yake. Lakini pia watu wengi wamezungumza sana juu hiki ambacho amekizungumza Diamond baada ya bidada Mange Kimambi kumshushia kichambo juu hiki ambacho amekizungumza bana. Sasa baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia kazi ya mzee mzima Diamond wamerushia maneno bidada Mange Kimambi kusema kwamba hiki ambacho anazungumza Diamond ni kitu cha kweli. Hivi sasa bwana, wasanii kutoka Nigeria wamekuwa wa kawaida sana, lakini wamekuwa wakijitamba tu kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba kama vile wana majina makubwa sana kuwazidi wasanii kutoka Tanzania ikiwemo Diamond. Kwa hiyo Diamond hiki ambacho anakifanya ukweli ni kwamba hata kama level zake hazijafikia kuwa sawa na wasanii kutoka Nigeria, ila tu hiki ambacho anakizungumza Diamond ukweli ni kwamba anastahili kupewa pongezi, kwa sababu hata ile namna tu ya yeye kuzungumza ule ujasiri wa kupata yeye kuzungumza kusema kwamba wasanii kutoka Nigeria ni wa kawaida kwa upande wake ni jambo ambalo Diamond anastahili pongezi. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho amekizungumza Mange Kimambi kumshusha kichambo mzee Diamond. Hii ni baada ya Diamond bwana kuwatukana wasanii kutoka Nigeria kusema kwamba level ambazo yeye yupo hivi sasa hakuna msanii yote kutoka Nigeria ambaye anaweza kumkuta mzee Diamond. Hii ni baada ya mafanikio makubwa ambayo ameyapata kupitia Komasava video remix ambayo amemshirikisha bwana mkubwa Jason Derulo. Sasa baada ya kuzungumza hayo bana, baadhi ya mashabiki Mange Kimambi bana kupitia ukurasa wake wa Twitter bana amezungumza kauli ambayo kiukweli imezua gumzo kubwa sana, kama nilivyokuambia hapo mwanzo mpenzi wa Bio Media, kwamba Mange Kimambi amemzungumzia Diamond juu hiki ambacho Diamond amekizungumza kuhusu wasanii kutoka Nigeria bana. Ameandika Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter kusema kwamba wewe Diamond nakuita mara tatu, Diamond, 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 kwa ukubwa gani ambao wewe umefika wa kutaka kushindana na wasanii kutoka Nigeria? Kweli ni kwamba wasanii kutoka Nigeria wana mafanikio makubwa sana kuzidi Diamond mbali zaidi, kwa maana kwamba sioni msanii yoyote wa kushindanisha na wewe, kwa maana kwamba level ambazo wewe upo wasanii kutoka Nigeria walishapita muda mrefu sana. Naweza nikasema kwamba labda unaweza kufanya competition na Rema kwa mbali zaidi, lakini kweli ni kwamba hata Rema mwenyewe huwezi kumfikia kwa sababu ni miongoni mwa wasanii ambao hivi sasa wamepata majina makubwa sana. Ni msanii ambaye ana umri mdogo, lakini mafanikio alikuwa nayo amekuzidi mbali zaidi, kwa maana kwamba Rema alishawahi kufanya show ya siku moja tu, muziki mmoja ambao ameuimba wa kwake yeye Rema alishawahi kupata zaidi ya shilingi bilioni 7 kwenye harusi ya mtoto wa tajiri kutoka huko India. Wewe hiyo show utaipata wapi? Umekuwa ukifanya show ambazo wanakulipa gharama za kawaida sana, lakini umekuwa ukijipa umaarufu ambao hauna. Ukweli ni kwamba Diamond una maisha ya kufeki, tumekuchoka, tumekuchoka, na ifikia wakati hata hao ambao wanakufuatilia wachoke na hayo ambao wamekuwa ukiyazungumza kwa kuwadanganya kila siku kwenye mitandao ya kijamii. Ni kauli ambayo ameizungumza bidada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter kwa kuandika hiyo caption ambayo imeonekana kwamba kama vile akimshushia kichambo mzee Diamond. Hii ni baada ya Diamond kuzungumza hiko ambacho nimekusogezea hapo mwanzo, mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, kwamba amekuwa akiwatukana wasanii kutoka Nigeria kuonekana kwamba ni wasanii ambao hawawezi kushindana na Diamond. Level ambazo amefika Diamond, hawa wasanii kutoka Nigeria ni ngumu sana kufika. Na Mange Kimambi kuweka wazi kusema kwamba Diamond bwana hana ukubwa huu ambao anajipa kwa mitandao ya kijamii, kwa maana kwamba amejawa tu na ulimbukeni wa maarufu. Kweli ni kwamba Diamond hawezi kuwafikia wasanii kutoka Nigeria. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kumbuka kwamba Diamond bana na Mange Kimambi wana beef la muda mrefu sana, kwa hiyo ni ngumu sana kila ambacho anakifanya Diamond Mange Kimambi kukiunga mkono, kwa sababu juzi kati hapa Diamond Ameachia video remix ya Komasava akimshirikisha mzee mzima Jason Derulo. Mange Kimambi ameiponda kweli kweli mpaka hii video remix kufikia hatua hivi sasa kuanza kupotea kwenye masikio ya watu. Mange Kimambi kila kukicha alikuwa akizungumzia vibaya hii video ya Diamond na kusema kwamba haina ukubwa huu ambao Diamond amekuwa akiupa, lakini kweli ni kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao huwa wanapenda sana kufeki life. Ni kauli ambayo alizungumza pia bidada Mange Kimambi kuwasanua wale wote ambao amekuwa akimfuatilia mzee mzima Diamond kwa haya ambayo amekuwa akiyafanya kila siku kwenye industry ya muziki. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya haya mambo kuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii ambayo ameanzisha Mange Kimambi kumshushia kichambo mzee mzima Diamond, baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakimuunga mkono Mange Kimambi wamemzungumzia Diamond kusema kwamba Diamond sasa huko anapoenda siko, kwa maana kwamba wasanii kutoka Nigeria wametupita mbali sana sisi wasanii kutoka Tanzania. Kwa hiyo ukweli ni kwamba kwa hiki ambacho anakizungumza Diamond hakina fact kwa upande wake, ila tu ameamua kuzungumza kama vile kujipa ukubwa ambao hana, kama alivyozungumza Mange Kimambi. Hakuna msanii hata mmoja ambaye Diamond kutoka Nigeria ambaye anaweza akashindana naye, labda wale ma underground. Ukizungumzia Burna Boy ndo amemwacha mbali kabisa Diamond, ukimzungumzia Wizkid ndo kabisa, lakini pia ukimzungumzia Davido ndo mbali kabisa amemwacha mzee mzima Diamond. Sasa ni kwa msanii gani ambaye Diamond anaweza akashindana naye mpaka kutengeneza mazingira kusema kwamba yeye level zake ni kubwa kuliko wasanii kutoka Nigeria? Kweli ni kwamba Diamond ifike wakati aone aibu haya ambayo amekuwa akiyazungumza kwa mitandao ya kijamii, inaonekana kwamba kama akijidhalilisha tu. Ni kauli ambazo wamezungumza baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakiunga mkono kauli ya Mange Kimambi juu hiki ambacho amekizungumza kwenye mitandao ya kijamii kumhusu mzee mzima Diamond. Sasa wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, unaacha kuzungumza juu ya haya ambayo amekuwa yakitrend kumhusu Mange Kimambi akimshushia kichambo mzee mzima Diamond baada ya Diamond kuzungumza kusema kwamba wasanii kutoka Nigeria ni wasanii wa kawaida sana. Unaungana na kauli ambayo amezungumza Diamond kwamba hivi sasa kwa level ambazo amefika hakuna msanii yote kutoka Nigeria ambaye anaweza kashindana na Diamond Platnumz kwa mafanikio. Drop ya comment hapo chini juu hiki ambacho nimekusogezea. I hope umeenjoy mtufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo nyingine kale ambako na trend Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno la subscribe, pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Ulikuwa nami mwanatufikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.